Bodaboda na bajaji mnaruhusiwa kwa amri yangu kuingia katikati ya jiji na kubeba abiria. Masharti yaliyopo ni ya siku zote ya kwamba bodaboda lazima mzingatie sheria, ikiwa pamoja na kuvaa element na kutokuingia kwenye barabara ya mwendokasi. Lakini zaidi ya yote mna ruhusa ya kuingia katikati ya jiji na kuwabeba abiria wenye uwezo wa kupanda usafiri wao binafsi kuhakikisha wanawahi kazini. Zoezi hili litaendelea mpaka ambapo amani, afya na korona itakapoweza kuondoka katikati ya jiji letu. Makumbusho oye! Bodaboda oye! Kwa kuanzia hivi ninavyoongea, bodaboda kama una abiria anataka kwenda katikati ya jiji, beba, ingia katikati ya jiji. Jambo la tatu, katika haya ya mapambano, swala la mwendokasi haliko chini ya mamlaka yangu. Wana Dar es Salaam lazima mfahamu, mwendokasi haiko chini ya mamlaka ya mkuu wa mkoa. Mwendokasi iko chini ya mamlaka ya waziri wa TAMISEMI. Hivi tunavyoongea, watu wangu wanamaliza kuandika barua, nimemwomba aingilie kati. Ninafahamu yako mabasi sio chini ya 200 ya mwendokasi yamepaki pale Ubungo bandari kavu. Yale magari nafahamu kuna mgogoro, lakini kwa hali tulionayo sasa hivi na wananchi hao wa Ubungo, Kimara, Mbezi wanaotaka kuwahi kazini, nimemwandikia waziri wangu barua ya kumwomba aone uwezekano wa kuyaruhusu yale magari ya mwendokasi 200 yaingie kwenye laini ya mwendokasi kutoka Kimara, ili wananchi wa Kimara wasirundikane na kubanana, waingie mjini wachape kazi huku wakilinda afya zao. Jambo la nne, nafahamu hali ya kiuchumi kutokana na changamoto ya ugonjwa wa corona, baadhi ya biashara haziendi vizuri, lakini wako watu wamepanga kuanzia kwenye nyumba wanaishi wakiwa ni wapangaji ya chumba kimoja, vyumba viwili. Wako watu wamepanga kwenye maofisi, wako watu wamepanga kwenye apartment. Nimejaribu kuanza kuongea na baadhi ya wamiliki wa majengo, wamekubali, na naomba kutoa rai hii kwa wenye nyumba, kwa wenye majengo, yawe ni maofisi, yawe ni apartment, yawe ni majumba ya kawaida au ni vyumba vya vibanda. Kwa kipindi hiki cha miezi mitatu, ninawaomba mpunguze kodi kwa 50% kuwawezesha wananchi waweze kumudu hali ya kawaida. Wananchi hawa biashara zao zina changamoto. Biashara ya nyumba ni matokeo ya biashara inayopatikana kutokana na mtu kufanya kazi yake. Kama anaenda ana changamoto kwa ofisini, biashara haina wateja, unakuja kumuua kwenye kodi yako kudai pale pale. Ninawaombeni wenye nyumba wote, wenye majengo wote, mkubali. Tayari mpaka ninavyoongea kuna watu wenye majengo na majumba wasiopungua 50 wamekubali kushusha gharama kufanya nusu, ili kumwezesha huyu mpangaji naye apate na kaakiba ka kununua chakula cha kutunza ndani kwenye kipindi hiki tunachowaambia wananchi wakae ndani. Kwa hilo nalo nimeomba niliseme, sina maana ya kwamba natangaza bei mpya ya upangaji, la hasha, lakini ninaomba kama ombi, jukumu langu mimi ni kumsemea pia mwananchi wa kawaida wa hali ya chini ambaye yeye hana uwezo wa kujisemea. Wewe madam nyumba yako ipo, jengo kama hili lipo, haliondoki, mimi naendelea kuishi hapa hapa. Kipindi hiki ambacho nahangaika kutafuta hela ya mkate wa siku moja, basi nisaidie kwa kulipa gharama nusu, ili na mimi niweze kuendeleza maisha yangu kama ambavyo wanaendeleza wengine. Jambo la sita, hili ni ombi kwenu.
Shule zimefungwa kwa maelekezo ya Waziri Mkuu, ambayo ni maelekezo ya serikali. Kama shule zimefungwa, wewe baba unayetoka kila siku unaenda kukaa baa, unaenda klabu, maana yake unatafuta kuubeba ule ugonjwa kuhamishia nyumbani kwako kwa mtoto ambaye hazururi. Niwaombe, tuliamini mtoto lazima tumlinde, ndio maana shule zikafungwa. Lakini sisi hatujaruhusu wala hatujafunga biashara, tukijua kwamba na wewe ni mtu mzima, una upeo wa kuona lipi baya, lipi zuri, lipi linaweza kulinda familia yako, lipi linaweza kuangamiza familia yako. Hebu tumia hiyo busara tuliyokuachia kuilinda familia yako. Haina maana kutwa nzima wewe upo tu. Hata hapa kuna watu hawana kazi yoyote, ila ameamka tu, ngoja nikaangalia makumbusho yanapofanana. Uko usemi unasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Lakini nyakati zinapobadilika usemi unabadilika. Mkaa bure sasa hivi kwenye kipindi cha corona ana faida kubwa kuliko mtembea bure, maana mzurulaji anaweza akaokota mauti. Kwa hiyo niwaombe kwa kipindi hiki, kama huna shughuli yoyote ya maana, baki nyumbani. Kama huna appointment sehemu, usiende kwenye nyumba ya mtu kubahatisha, eti ngoja niende nikaangalie kama nitamkuta. La hasha, baki nyumbani. Kama huna ulazima wa kwenda baa, yani wewe kama sio miongoni mwa watu mnaofukuzia mabamedi kwamba mwanamke kumpata mpaka uende baa, baki nyumbani. Wewe kama mambo mengine yote, unapenda mziki, unapenda disco, unataka kucheza, fungua nyumbani kwako, weka mziki, cheza na mkeo. Jambo hili ni bora ukawa na afya njema kuliko kuugua ugonjwa wa corona. Tumeona mataifa yote duniani huko, pamoja na ukubwa walionao, pesa, madaktari, vifaa, watu wanatisha dunia. Sasa hivi corona inawatikisa, hakuna mfano. Wewe na mimi ni nani tusizingatie masharti hayo? Nawa mkono wako, hakikisha kama nilivyosema, usikae karibu na mtu. Nyosha mikono yako miwili, zungusha maeneo uliyopo, hakikisha hakuna mtu aliyo karibu yako. Jambo la saba, wageni wote wanaokuja kupitia International Airport yetu, hivi ninavyoongea tangu tarehe 28, ndege kubwa duniani zimekanseli, wamezuia ndege zao kusafiri. Kwa hiyo katika jambo hili la saba ni kwamba ipo ndege moja inayoendelea kusafiri, nayo ni Ethiopia Airlines. Kwa sababu wako Watanzania wanaoishi nje wameamua kurudi nyumbani kwao, na wameona Tanzania ni amani, utulivu, na wameamini ya kwamba kwa maombi tulionayo na neema ambazo Mungu ametushushia, inawezekana tusiathirike na ugonjwa huu kwa kiwango kikubwa. Wanakuja nyumbani, maelekezo yaliyopo, wote wakifika wanakwenda karantini siku 14. Sasa niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, huna sababu ya kwenda airport kupokea ndugu yako aliyetoka nje ya nchi. Serikali ya mkoa itakusaidia kumpokea ndugu yako. Tunao madaktari waliobobea, waliofundishwa, hao ndio watawapokea wageni, watawapeleka sehemu ya kuwahifadhi, kuwatazama ndani ya siku 14. Using'ang'ane kwenda airport. Kwa hiyo niombe sana Ndugu yako atakwambia nimefika, lakini nimepokelewa na serikali, ninaenda sehemu stahiki. Kwa siku 14 anayo simu, mtawasiliana. Akimaliza taratibu za huko, vipimo vikaonyesha yuko salama, mashallah, anarudi nyumbani, mnajumuika, maisha yanaendelea. Jambo la nane, kama huna ulazima wa kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine, baki kwenye mkoa wako. Na wageni, kama una lazima ya kutoka huko mkoani kuja Dar es Salaam, baki huko huko uliko. Itatusaidia sana kutimiza mapambano haya ya ugonjwa wa corona. Jambo la nane, ni waombe wananchi, mnapoona una dalili ambayo huielewi, usichukue tu vidonge ukanywa, nenda hospitali. Tena dalili zake zinajieleza. Ukiona hizo dalili unazo, anza kuwalinda hata uwapendao, kwa kuhakikisha kwamba ndani ya nyumba yako unajitenga, lakini pia unaenda kwa wataalamu wetu haraka iwezekanavyo. Na maana ya kuweka namba ya simu ni kukurahisishia wewe uweze kuwasiliana na mamlaka ya wataalamu wetu haraka iwezekanavyo, na namba hizo ni bure. Daladala wakikwambia kaa level seat ni kwa faida ya kwako na kwa faida ya dereva na abiria wote. Jitahidini hata nyinyi mlioko kwenye daladala, msikubali watu wakarundikana. Kama wamekaa level seat, basi mwambieni dereva ondoa gari. Abiria tuwe walinzi sisi wenyewe, tusubiri mpaka trafiki aje. Jambo hili si kwa faida ya polisi, ni kwa faida ya uhai wa maisha yetu.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.